Akisema naenda kumfufua Lazaro, haijalishi atamkuta Lazaro ana hali gani, haijalishi una hali gani, Mungu anakuja kukufufua. Wewe sio mauti, bali ni utukufu wa Mungu. Alichokisema Mungu atakitimiza. Mungu sio mwongo, acha kunungunika. Mungu atafanya. Usiogope. Maana wakati mwingine unaweza ukamwomba Mungu, majibu yakaja tofauti na unavyotarajia. Unaomba Mungu, mambo ndiyo yanazidi kuharibika. Usiogope. Angalia safari ya wana wa Israeli ni ramani ya safari ya kanisa. Walipokuwa wanaelekea mafanikio, ndivyo mambo yalivyokuwa yanaharibika. Wanakutana na bahari, jeshi la Farao linawafuata. Mbele yao wanakutana na kiu, wanakutana na nyoka wakali, wanakutana na hawana chakula, lakini wanaenda nchi ya ahadi. Siku moja Yesu akawaambia wanafunzi, na tuvuke mpaka ng'ambo. Bwana asifiwe. Kwenye kile Injili ya Marko nafikiri mstari wa sura ya 4 mstari wa 35 mpaka 41. Naambia na tuvuke mpaka ng'ambo. Tunakwenda ng'ambo, haleluya. Naenda ng'ambo ya maisha yetu, haleluya. Unaenda ng'ambo ya ndoa yako. Tunavuka kwenda ng'ambo. Unaenda ng'ambo ya masomo. Tunavuka kwenda ng'ambo. Unaenda ng'ambo ya ajira. Navuka kwenda ng'ambo.